Nimefanya hesabu hapa. Nimegundua kwamba siku 1016 hujatoa ngoma, maana yake ni kama miaka 2 na miezi 8.
Yes.
Ni muda mrefu sana.
Ndio.
Especially kwa msanii ambaye tayari alikuwa kwenye level yake.
Yeah.
Ni kitu gani kimesababisha ukimya huo wa miaka 2 na miezi 8?
Naweza nikasema ni changamoto za hapa na pale. Kuna maisha mengine ukiacha mziki. Kwa hiyo unajikuta unaelemewa na vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi uchague kimoja kwa muda fulani. Kwamba sasa hivi ngoja nijaribu kufanya hichi kwa muda fulani, then nitarudi kwenye hiki. Lakini changamoto nyingine pia ni kwenye upande wa usimamizi, swala zima la management. Najua sikuwa na management ambayo ingeweza kusimama pale na kunini. Kwa hiyo it means kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe. Yeah.
Sema nimeambiwa pia inawezekana upande wa series na movies zimekupa hela nyingi kiasi kwamba ukaona mziki uweke pembeni.
Hapana. Si kwa sababu ya series ndio maana mziki nikaamua niweke pembeni. Ila kama nilivyosema mziki kwa sababu ndo kitu changu kilichonitambulisha mimi katika jamii. Nilikuwa nafikiri nilikuwa nahitaji nafasi kubwa zaidi, yani niipe time kubwa zaidi. Umeelewa sijui, kuliko kule kule time inakuwa ni ile ya kawaida ambayo naweza nikaimudu. Tofauti na kwenye mziki. Ndio maana nikaelemewa.